Shalom na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati mwingine mwema, ninamshukuru Mungu kwa uhai. Hakika nimemwona Mungu katika maisha yangu. Yes, kama wewe ni mgeni, karibu sana. Hapa kuna elimu ambayo itakufungua. Yes, na utamjua Kristo, utajua neno lake. So, kwa sababu Roho hukaa ndani yetu ambaye ni mtakatifu na anatupa karama, itakuwa rahisi kudiscern, yani kupambanua roho. So itakuwa rahisi kujua kama huyu ni mtumishi wa kweli wa Mungu ama siye. Ya kama una mashaka nami pia piga magoti uulize Mungu ndio uendelee kunifuata. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi ni chombo ambacho Roho Mtakatifu anatumia. Kila ambacho ninanena hapa nimetumwa na Yesu Kristo wa Nazareti, nimetumwa na Roho Mtakatifu. Yes, so kuwa na moyo wa kubadilika. Ya unaposikia ujumbe ambao unataka ubadilike, badilika. Bwana asifiwe. Yes, kama wewe umezoea kuja kuangalia video, ninatumai umejifundisha mengi. Na Mungu aendelee kukufungua na Mungu aendelee kukupa karama ambazo yeye mwenyewe amekusudia ziwe ndani yako ili umtumikie. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yes, nilikuwa na ujumbe hapa, lakini kabla nianze kutoa ujumbe huu, wacha Mungu akaniongoze. Roho Mtakatifu nitumie kama chombo, nitakase kinywa changu, nitakachonena hapa wacha kikawe kimetoka kwako. Ninateka wakuu wa anga, ninaangamiza pepo zote zitakazotumwa kuharibu njia zao, ninatia kiza na utelezi. Wanapo njia zao ziwe kiza na utelezi, wanapojaribu kuja wakapate mbele yao kuna kiza na utelezi, wasiweze kupenya na kuharibu kile ambacho Roho Mtakatifu umekikusudia kibariki watu, kifungue watu siku ya leo. O Yesu Kristo, nakushukuru kwa haya, ninaamini nikiomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. So juzi nilikuwa napitia pitia tu mtandaoni, nikaona ujumbe kuwa Papa Francis anakataa swala la mbinguni na mbingu na kuzimu. Bwana asifiwe. Wasiomjua Papa Francis ni head of Catholic Church, yani ni kiongozi ama ni kiongozi wa kanisa la Roman Catholic. And yeye ni mtawala wa Vatican City State. Yani he is a sovereign of the Vatican City State. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ya, nitaweka hapo picha mtamuona. Sasa huyu kila kukicha ana subtract, yani anaondoa neno la Kristo, anaondoa neno la kweli na anaweka zake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wacha tusome wanahitaji Deuteronomy or Torati 4:2. Nitasoma neno kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Msiliongeze neno ninalowaamuru wala msipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ninazowaamuru. Macho yenu yameona aliyotenda Bwana kwa sababu ya Baal Peori, maana wote waliomfuata Baal Peori Bwana Mungu wako amewaangamiza kutoka kati yako. Wale ambao walifuata miungu waliangamizwa. Hivyo ndio kulivyo hata sasa. Neno la Mungu ni lile jana, leo na hata milele. Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Wanaoabudu mabahari mashera anawaangamiza yeye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So huyu ameongeza na akapunguza maneno katika amri za Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na Wagalatia inasema, wacha tusome Wagalatia 1:8. Lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiria, na alaaniwe. Na alaaniwe mtu yeyote anapohubiri injili tofauti isipokuwa hiyo tuliyowahubiria, na alaaniwe. Hata malaika akihubiri injili tofauti na hii ambayo tumehubiriwa, hii ambayo iko katika hii Biblia, kuna laana hapo. So Papa wa Roma amejiwekea tu malaana kwa kupindua maandiko, na vile kunaenda, naona Biblia ikija mpya kabisa, Biblia ambayo ya kupotosha na ni ya shetani kabisa. Huyu anaongozwa na Ibilisi, na maono ya Yohana yako wazi. Kama mtu yeyote amesoma Ufunuo na ameelewa, akiongozwa na Roho Mtakatifu anajua kinachoendelea. Ya wateule, amkeni kutoka katika usingizi. Hizi ni siku za mwisho, ni nyakati za mwisho. Tujitakase, tuendelee kuombea kanisa, yaani wengi wasipotee. Nafsi nyingi zisipotee, bali zimrudie Yesu Kristo.
Neno linasema tufahamu kweli nayo kweli itatuweka huru. Tuendelee kufundisha watu kweli ya Yesu Kristo wa Nazareth. Tusiwahubirie injili tofauti na hii tuliyopewa ama tuliyoachiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So alisema hakuna hell, yani hakuna mbingu wala hakuna nani, hakuna kuzimu. Yani hizo ni elimu ambazo zimetungwa tu na wanadamu ili kuogopesha watu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hizi vitu zilitabiriwa, mwisho wengi watajitenga na imani wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. I think ni First Timothy. Let me see. Let me see. Timotheo wa kwanza sura ya 4 neno linasema, nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Aha, haya ndio mafundisho ya shetani ambayo yanatoka Roman Catholic. Na tunajua sisi wote wa Roma, wale wa nani, I mean the Catholic Church wamefuata doctrines zao. Wako na injili yao mpya ambayo walitoa wapi mimi sijui. Walitoa wenyewe penye walitoa wakaanza kufuata. Maana neno liko wazi kuwa ibada za sanamu Mungu hapendi, wao nao bado mpaka sasa hivi wameshikilia sana ibada za sanamu. Ningependa tu kumkosoa Papa Francis kwa kusoma neno, kwa sababu Ufunuo inasema hapa, Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8, kuanzia mstari wa 8 nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kwa sababu ameondoa maneno ya Biblia akaongeza yake. Wacha nisome hapa ujumbe kutoka kwa Yesu Kristo kwa huyu papa anayejiita Papa Francis. Ufunuo 22 kuanzia mstari wa 18, namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Mungu atamuongezea mapigo huyu papa kwa sababu ya vitu ambavyo anavifanya, kwa sababu ya doctrines mpya ama injili mpya ama mafundisho mapya ya kishetani anayo yatumia kupotosha kondoo wa Mungu, kupotosha watu wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mstari wa 19, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Hautaingia mbinguni unaposikiza hizi roho zidanganyazo ama unapokuwa unapotosha watu kwa injili geni. Bwana Yesu Kristo, kwa kuwafundisha injili ambayo haiko katika Biblia hii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyu Papa Francis basi anaposema hakuna mbingu wala hakuna kuzimu, anapinga neno katika Ufunuo. Maono ya Yohana Mtakatifu kutoka kwa Yesu Kristo anayapinga kabisa. Ina maana ameondoa kitabu chote cha Ufunuo katika Biblia, kwa sababu yeye amesema hakuna kuzimu wala hakuna mbingu. Na hata katika utawala wa Asia ama ni Uzia, ule mfalme, Nabii Isaya alimuona Mungu. Sasa hao wa manabii wote waliokuwa na maono ya kumuona Kristo, ya kuona malaika, wa kuona mbingu, ina maana walikuwa, ina maana kulingana na jinsi huyu Francis Papa wa Roman Catholic anasema, ina maana hawa walidanganya eti, of which si kweli. Mungu anasema katika neno lake, mapigo yataongezeka kwa mtu huyu anayeongeza maneno. Mtu yeyote na mtu huyo, mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima, yani hata ingia mbinguni jinsi nilivyokuwa nimesema.